Dakta kabisa mtazamaji wa DMS TV Online pamoja na wewe ambao unatufuatilia kupitia DMS Radio Online, karibu sana kwenye Sport Detector ya DMS TV Online na DMS Radio Online ikipatikana hapa Sinza Vatican, Dar es Salaam, lakini bila shaka mnatupata maeneo mbalimbali nje ya nchi, namaanisha East Africa, Uganda, Kenya, Rwanda, Burundi, Congo, Kongali kule na maeneo mengine South Africa, nje huko duniani tunapatikana kupitia DMS TV Online pamoja na DMS Radio Online. Tuko hewani kwa sasa tukiweza kupiga mguu pande mguu sawa kuhakikisha unafahamu zile taarifa kemkem ambazo zimeweza kutikisa nchi kwa siku ya jana na taarifa zingine ambazo zinaendelea pamoja na matukio mbalimbali ambayo yametokea hivi karibuni. Mimi ni David Pasco, naitwa Beko kupanda na kushuka. Leo nitakuwepo hapa na operation manager wa D Security, tutazungumza naye mambo machache kuhusiana na masuala mazima ya ulinzi. Utapata kufahamu kwa uzuri kabisa na namna ambavyo wao wanaendesha kazi zao. Tuanzie kule katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam jana, ambapo ndio ilikuwa kile kipute, nchi iliweza kusimama, sio Tanzania tu, pamoja na ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Nazungumzia Kenya, Burundi, Rwanda kule, bila kusahau Uganda na maeneo kadhaa. Bana, jana ilikuwa ndio ile dabi ya kihistoria ilipigwa na ilikuwa ni katika nusu fainali ya michuano ya Azam Sports Federation Cup ikiwakutanisha miamba ya soka hapa Tanzania, Simba pamoja na Yanga Afrika. Game ilipigwa majira saa 11 kwa saa za Afrika Mashariki. By the way, tuliwatangazia mtanange ule kupitia DMS Radio Online pamoja na DMS TV Online. Simba waliweka rekodi nyingine ya kumtandika Yanga Afrika kwa goli 4-1, magoli ambayo ni mengi tangu muda kidogo ambapo Simba alimtandika Yanga goli 5, lakini kwa siku ya jana wameweza kuweka rekodi hiyo kuendeleza wimbi la ushindi dhidi ya watani wao Yanga Afrika. Na kama unakumbuka, katika michezo miwili iliyopita, ile ya tarehe 4 pamoja na tarehe 8, Yanga alishinda goli 1-0 kwenye ile mechi ya tarehe 8, lakini Yanga alitoshana nguvu ya goli 2-2 na watani wao Simba katika ile mechi ya tarehe 4. Kwa hiyo Yanga aliweza kuvuna pointi 4 mbele ya Simba Sports, ambapo Simba ndio timu pekee ambayo inaaminika ikiwa yenye kikosi bora, kikosi kipana, quality players na uwekezaji mkubwa ambao unaendelea kuwepo pale kwa Mheshimiwa Mo Dewji. Simba wakatinga hatua ya fainali. Sasa wao wanakutana na Namungo katika fainali. Basi sina shaka yoyote Namungo anatinga na anacheza sasa michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, kwa sababu mshindi wa pili wa kombe hili la Azam Sports Federation moja kwa moja ni dhahiri shairi anaingia kuwakilisha nchi katika michuano ya kimataifa. Hata kama Simba akichukua ubingwa tena wa Azam Sports Federation Cup akiwa na vikombe viwili, ligi kuu kandanda Tanzania bara pamoja na ile michuano ya Azam Federation Cup, ni dhahiri shairi Namungo moja kwa moja wanatinga kama mshindi wa pili kwenye michuano ya Azam Sports Federation Cup. Wakati huo Yanga pamoja na Azam wakiwa wametupwa nje kabisa katika michuano hiyo pamoja na ligi. Kwa hiyo tutakuja kuona atakayeshiriki michuano ya kimataifa, Simba pamoja na Namungo, wao ndio watawakilisha nchi. Na matukio ambayo tunaenda kuyatazama katika mchezo wa jana sasa. Jana mabadiliko yalifanyika katika mchezo na Yanga Afrika wao ndio walizua gumzo baada ya kufanya mabadiliko yao walimtoa kwanza Haruna Niyonzima, Fabregas. Niyonzima pia hakupendezwa sana na sababu ile, akang'aka sana pale katika benchi, lakini la Morrison ndio limezua gumzo kwa sasa mjini, na ndicho ambacho tutaenda kukizungumza hapa pia, namna ambavyo wanatakiwa kufanya. Tunafahamu mchezaji akitolewa, akifanyiwa mabadiliko kama kufanyiwa substitution, huwa anatakiwa kwenda kukaa benchi lile la wachezaji ambao wako nje pamoja na benchi la ufundi. Lakini mwisho wa siku Morrison alipotolewa moja kwa moja akawa anaondoka zake, anaenda dressing room, na wakati anatoka alikuwa anarudishwa na Najim yule ni mwamuzi wa akiba, alikuwa anamrudisha, anamuelekeza akakae kule ambapo anatakiwa kukaa kule katika bench. Lakini mwisho wa siku Morrison akafosi akatoka zake. By the way, ni utovu wa nidhamu kwa mchezaji kutoka na vitu kama hivyo, lakini swala la usalama wake na ulinzi wake yeye mchezaji binafsi anapotoka uwanjani, mashabiki wakiwa wanatempa hasira ya hali ya juu baada ya kupoteza ule mchezo, na mashabiki wengine walioko huko wanatazama kwenye vibanda umiza, wanapokutana na Morrison kwenye mazingira yale akiwa hana escort yoyote, hana mlinzi yoyote ambaye yuko nyuma yake, itakuwaje pengine kwa upande wake, kwa afya yake pamoja na usalama wake na vitu kama hivyo. Je, ulinzi una play part gani kuhakikisha unawalinda wachezaji wao kwa upande wa Yanga Afrika, kuhakikisha wachezaji wanakuwa safe mpaka wanapofika nyumbani au wanapofika kambini? Sasa kwa sababu niko hapa na Bwana Agustino Christom, huyu ni operation manager kutokea D Security. Tunamuuliza namna ambavyo kwanza wao wanafanya kazi zao kuendesha Aidha masuala mazima kama labda wamepata kazi ya kuweza kukaa labda kwenda kufanya ulinzi kwenye maharusi, achana na harusi, kuna matukio mashow na vitu kama hivyo, msanii anatakiwa kutoka, labda inakuwaje, anaweza akatembea mwenyewe, na anapotembea mwenyewe anakutana na athari gani, na wao wataplay role gani baada ya kutokea kitu kibaya ambacho labda kinaweza kumface aidha mchezaji au msanii na vitu kama hivyo. Niko naye hapa, atajitambulisha kwa uzuri kabisa. Bwana, karibu sana.
Asante sana, japo kidogo kwenye majina hapo.
Eh?
Naitwa John Agustino Christian.
Oh yeah, karibu sana.
Ya, ulinzi ni swala mtambuka kidogo, lakini tutajaribu kuangalia kulingana na matukio ambayo yameweza kutokea ambalo umeweza kulielezea hapo mwanzo la huyu Bernard Morrison.
Ndio. Yeah.
Ya, mimi naamini kitu kimoja, kila klabu ina akiwa kambini, akiwa ndani ya klabu, akiwa kwenye gari anaelekea labda kwenye sehemu ya mchezo au anatoka kwenye sehemu ya tukio la mchezo, akiwa katika benchi la ufundi, akiwa sehemu ya kuchange nguo, sawa eh? Mimi naamini kutakuwa kuna utaratibu maalum ambao upo kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba yule mchezaji yuko salama na timu nzima kwa ujumla, sawa eh?
Oh yeah.
Sasa kwa minajili hiyo naamini kuna some procedures zipo, kuna protocol zipo, sawa eh? Baina ya mlindwa na anaye. Tunaamini kitu kimoja katika nyanja zote katika taasisi zote hauwezi kumkosa shabiki wa Yanga, shabiki wa Simba, haijalishi wewe una status gani. Unaweza ukawa askari, lakini pia wewe ni Simba au Yanga.
Yeah.
Kwa hiyo kwa namna hiyo tunaamini ulinzi wa wachezaji uko katika level ya juu sana, sawa eh? Ehe. Sasa kwa tukio lililotokea la huyu Bernard Morrison kuondolewa uwanjani, then hakukaa kwenye benchi la ufundi wala kwenye benchi lile la
Ile wanaokaga pale benchi ya substitution.
yes, ni dhahiri kwamba yeye amevunja procedure, sawa eh?
Oh yeah.
Unless kwenye swala la ulinzi angekuwa na private close protection officer, bodyguard, sawa, wa kwake mwenyewe, manake pale sasa angeweza kumlinda kutoka pale uwanjani na kumpeleka sehemu husika. Lakini kwenye overall ya utendaji wa club naamini kuna protocol zipo. Ili uweze kulindwa lazima ukae sehemu ambayo inatakiwa ukae, sawa eh?
Yeah. Yeah, yeah.
Ili uweze kulindwa basi kutoka sehemu moja kwenda sehemu husika utatumia usafiri, sawa. Na ule usafiri kutakuwa kuna timu maalum ya ulinzi, sawa eh? Sasa Morrison yeye mimi naamini aliletwa pale na wachezaji wenzake wakiwa kwenye basi la club, sawa eh?
Yeah. Yes.
Na lile basi linalindwa, sawa eh?
Yeah.
Amehakikishiwa kwamba mpaka wameingia kwenye uwanjani, sawa eh?
Yes.
Na kutoka pale pia kuna means of transportation ipo, sawa eh? Manake atakaa kwenye usafiri wa klabu ili kurejeshwa wapi?
Kambini.
Kambini, si ndio?
Yes.
Sasa yeye alipashwa akae asubiri mechi ishe, ajumuike na wenzake, ndipo aweze kurudi wapi? Kambini.
Yeah.
Sasa alipotoka pale, jukumu la ulinzi ni la nani? Sawa eh? Kama hajavunja protocol, hajavunja utaratibu wa klabu juu ya swala la sera ya ulinzi na usalama, anatambulika, lakini kuna wanaompenda na wanaomchukia. Especially siku ile ilikuwa ni very potential kwake, sababu alikuwa mmojawapo wa mchezaji kwenye ile mechi, sawa eh? Lakini kama alivunja protocol na utaratibu wa klabu juu ya swala la ulinzi na usalama, manake yeye sasa pale chochote manake kingeweza kumtokea ni juu yake yeye mwenyewe, sawa eh? Ni sawa na wewe unalindwa, sawa eh? Lakini katika kulindwa kuna protocol ambazo wewe unazijua. Mlindwa unatakiwa utekeleze hiki na hiki na hiki na hiki, sawa. Ukiwa hapo utakuwa salama, ukiwa hapo utakuwa salama, hapo ukiwa salama, sawa. Unapotoka nje ya ule utaratibu, manake swala la ulinzi inabidi wewe mwenyewe ujihakikishie.
No. Okay, mpaka hapo nimekusikia vizuri Bwana Agustino, na umeweza kuelezea vizuri sana namna ambavyo mchezaji anapaswa kuwa kwenye right position ili apatiwe ulinzi na vitu kama hivyo. Mchezaji akitoka out of, ina maana hapo atajitegemea yeye kwa swala zima la Hujui wewe unaweza kusema mimi nitakuwa salama. Unakutana kule unaumia. Yametokea sana hayo. Mchezaji anakutwa na bodaboda anazurura Kinondoni wapi, ametoka uwanjani anapanda bodaboda, mashabiki wanafuata jazba, lakini mwisho wa siku Senzo Mazingisa huyu CEO mpya wa Simba amebadilisha ndani ya msimu mmoja tu, amerekebisha hiyo hali. Na jana nakupa hii picha ili wakati tunazungumza pia uelewe kile ambacho kinafanyika kwa Simba kwa sasa, klabu ambayo pengine ndio imeendelea. Unajua sometime unaweza ukasema labda unaisifia au unaipamba, lakini tunaongea uhalisia vitu ambavyo vipo. Jana Simba walikuwa kambini, wameweka kambi yao pale Mbweni, na tunafahamu hoteli yao iko pale na vitu kama hivyo ambayo ndio wao wanatokea. Siku ya jana wakati wa mechi asubuhi asubuhi, vyombo vya habari vilizuiwa kabisa kusogelea hoteli ile pale, lakini pia hata gari la wachezaji. Kwa hiyo waandishi wakawa wanaripoti matukio mbali kama mita 200 hivi na gari la Simba basi lile na hoteli pia. Kwa hiyo wamewalinda wachezaji wao, wamelinda status ya wachezaji na vitu kama hivyo. Wachezaji wameingia kwenye basi, unawaona tu wengine wamefunga vioo, wachache ndio wanaonekana kwenye basi, mpaka basi linatoka pale linaenda Taifa na wanamaliza mchezo, wanaingia kwenye basi wanarejea. Kwa hiyo nilikuwa nataka, kwa sababu hivi vilabu viwili Simba na Yanga ndo taa ya vilabu vingine ambavyo viko chini vinawatazama. Simba wanafanikiwa wapi na Yanga wao wanakwama wapi? Kwa sababu ni mengi tu, mifano midogo midogo mingi sana ambayo Simba wanafanya vizuri. Mfano hata kina Kapombe waliumia, watu wakaanza kuzusha kwamba hatacheza, hatacheza, hatacheza. Simba kweli wakawa hawajathibitisha kwamba atacheza au hatacheza. Watu wamefanyia mazoezi upande wa kulia wa Simba kwa sababu Kapombe hatacheza, lakini jana kwenye line up yupo na Mwamba akacheza. Ni kwa sababu ya uongozi thabiti ambao pia wanakuwa tayari wanao chini ya Senzo. Sasa huo mfano wa Simba au kitengo chao cha management kinafeli wapi? Hapo sasa zungumza kiwa na michezo.
Kiwa na michezo hapo utakuwa unanionea.
Haya, ongea kitaalamu.
Ila ninachokiona hapa kwanza sawa eh? Sasa industry ya mchezo inapokuwa kwa kasi, maanake status zinakuwa. Kwa hiyo mchezaji yule ambao ulikuwa unamuona anachezea timu fulani au namba fulani kipindi fulani, sawa eh?
Yeah.
Sasa hivi kwa position ile ile aliyokuwa nayo, lakini anatazamwa kwa namna ya tofauti, kwa sababu mpira umekuwa.
Yeah.
Kwa hiyo mpira unapokuwa ndivyo unavyozidi kubeba washabiki na ndivyo ambavyo unazidi kuteka hisia za watu, sawa eh? Kwa unapozungumzia kwenye swala la wanachokifanya Simba walipokuwa wanatoka kambini kuelekea uwanjani kuweka mita kadhaa hata waandishi wa habari wasiweze kusogelea, kuna kitu kinaitwa harassment, sawa eh?
Yeah. Yeah.
Ile usumbufu, sawa eh? Unajua mtu anaweza asiwe na nia mbaya na wewe, anaweza kuwa mshabiki wako mzuri sana, sawa, lakini kwa ule ushabiki akafanya kitu ambacho kikakuharass, umeelewa? Ukawa unatoka, ukawa out of your mind, sawa. Sasa wale kwa kuwa wameshaandaliwa na kwenda kucheza, yani usiwabuguzi pale, wawe kwenye concentration, sawa, ya mchezo, umeelewa vizuri?
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo pale maanake unapiga kote kote kwa namna ya ulinzi na usalama, lakini kwa namna ya disturbance katika mindset zao, kwa maana wa concentrate na mchezo. Kama kuna formations zilipangwa, kama kuna maelekezo walipewa, basi yale maelekezo yasiweze kutoka nje ya.
Da, bwana kweli. Yes, yes.
Umeelewa vizuri hapo? Kwa hiyo hapo unamlinda mchezaji kwa namna ya kiakili na kimwili. Sawa. Hata haya mambo tunayoona yanatokea, it's all about stress management.
Yeah.
Mtu anapokuwa ana stress, sawa, anaweza akaamua jambo lolote bila kujali linaweza kumwathiri kiasi gani. Kwa hiyo tujue tu kwamba kama kuna sera zilikuwa kidogo zina udhaifu, sawa, basi zirekebishwe kwenye swala la ulinzi na usalama wa mchezaji, kwa sababu soko linazidi, yani soka linakuwa kwa kasi sana. Lakini kama sera ipo, basi usimamizi uwe madhubuti, sawa. Mtu anaweza akawa amejiandaa vizuri, lakini ile bughudha anayoipata kabla ya kuingia uwanjani inamtoa kwenye concentration. Kwa hiyo mimi nafikiri katika engo hiyo, naamini Simba wameweza kuitekeleza.
Yes, hata nikiongezea ukiangalia pia upande wa Simba hata utoaji wao wa taarifa zile, utoaji wa habari umekuwa tofauti sana. To be honest, tangu ameingia huyo Senzo ambaye tunamzungumzia, CEO huyo wa Simba, Ameweza kumudu sana ule upenyo wa habari, zile habari ambazo zinapenyezwa penyezwa. Sasa hivi Simba upate habari mzee, na ndio maana unaona habari za Yanga ndio zinauza sana kwenye mitandao, kwenye magazeti. Watu wanapiga maisha kupitia Yanga Afrika kwa sababu mianya ya habari iko wazi sana. Yaani mtu yoyote anaweza akatoa habari ukaipata, na hata usipopewa habari wewe unatengeneza habari. Sababu jana swala la Morrison, hata usipotoa habari kwenye press conference pale, si tayari habari ishaandikwa, sio si habari.